Wa Mungu, ninawasalimu sana katika jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo aliye hai. Ninayo furaha tena asubuhi ya leo kuongea na ninyi neno la Mungu. Najua jina langu naitwa Mchungaji Livingstone Denis. Najua mnanifahamu. Ninayo furaha tena kuzungumza na wewe neno la Mungu. Na asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe kuhusu umuhimu wa kumjua Mungu au faida ya kumjua Mungu. Umuhimu wa kumjua Mungu au faida ya kumjua Mungu. Nitakupa mistari kadhaa katika maandiko haya ili asubuhi ya leo uondoke na neno hili hata unapoenda kazini kwako, unapoenda kwenye biashara, unapoenda katika mambo ya mchana kutwa, basi maneno haya yakakufae na yakawe msaada katika maisha yako pia. Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari ule wa 9 anasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Tuombe. Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nakushukuru mno kwa neno hili ambalo utakwenda kusema na mtu huyu anayenisikiliza na anayenitazama kutokea katika nchi yote, yote ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya nchi hii. Naomba maneno haya yakawafae watu wako, yakalete faida katika maisha yao wanaoishi. Na kushukuru kwa kuwa Mungu utalitumia vile utakavyo, ili useme na kila roho ya mmoja mmoja anayenisikiliza sasa, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Maneno haya Daudi anamuhusia mwanawe wakati mwanawe anakuwa mfalme, anachukua kiti cha enzi cha Daudi, na Daudi amekuwa mzee sana, miaka yake imeenda, na sasa anajua kwamba Sulemani anakwenda kuchukua nafasi kubwa na mamlaka makubwa na kusimamia watu wengi katika taifa, na vitu ambavyo Daudi aliona vyema amuhusie mwanawe, kama vile tu mzazi yoyote angependa kuongea na mwanawe kumwelekeze njia itakayomsaidia katika maisha yake. Kwa Daudi anaongea na Sulemani mwanawe, anamwambia, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, umjue, umjue Mungu wa baba yako. Na anaposema Mungu wa baba yako, ana maana Mungu wake Daudi. Maana Daudi ndio baba wa Sulemani. Kwa hiyo anamwambia umjue Mungu wa baba yako, yani Mungu wangu ninayemtumikia. Na Daudi alikuwa anamjua Mungu, na Mungu alimpitisha katika mambo mengi, na Sulemani alipata taarifa nyingi, na mengine alijionea kwa macho yake kama mtoto, jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa pamoja na Daudi, jinsi ambavyo Mungu alimpigania Daudi, jinsi ambavyo Mungu alitembea na Daudi, na jinsi ambavyo Mungu alimpa ufalme Daudi. Kwa hiyo Sulemani alikuwa mengine ameyasikia kwa sababu yalitokea akiwa hajazaliwa, lakini mengine aliyaona kwa macho yake yakitokea katika maisha ya baba yake Daudi. Kwa hiyo Daudi anamwambia Sulemani, sasa umjue Mungu wa baba yako. Na somo langu la asubuhi ya leo, umuhimu wa kumjua Mungu au faida ya kumjua Mungu, na kwa nini hata Daudi alikaza kwa Sulemani kwamba umjue Mungu. Alijua kuna faida, alijua kuna umuhimu ambao Sulemani ataupata, atauona kwa kumjua Mungu. Kwa hiyo somo langu la asubuhi leo ni kumjua Mungu na umuhimu wake. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 22, kitabu cha Ayubu sura ya 22, sura ya 22, mwandishi mwingine anasema hivi: mjue sana, mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo Ayubu naye anakaza kwamba umjue Mungu. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe ndugu yangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, umuhimu wa kumjua Mungu. Na hata mtumishi wa Mungu Yeremia katika sura ya 9 mstari ule wa 23 na wa 24, Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24, anasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua. Kwa hiyo unaona hapa Mungu anasema hivyo, na yeye aliyeumba mbingu na dunia, aliyefanya vyote vikapata kuwepo, bahari, mito na wanyama na ndege na samaki baharini, anasema hivi kwamba mtu ambaye anaweza kujisifu ni yule tu ambaye anamjua Mungu. Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na nguvu, unaweza kuwa na cheo kikubwa, unaweza kuwa na nafasi kubwa katika maisha yako, ukawa na pesa nyingi, lakini hivi vyote havina faida kama umjui Mungu. Kwa kumjua Mungu ni kitu cha muhimu sana. Kumjua Mungu ni kitu cha muhimu sana ndugu yangu. Unapaswa kuhakikisha katika maisha yako unamjua Mungu. Na ndio maana anasema hapa ya kwamba hata kama una fedha, hata kama una nguvu, hata kama una mabavu, una uwezo katika hali ya nguvu, au una fedha nyingi, au na elimu nyingi kubwa, au na maarifa makubwa, au na ufahamu mkubwa, au una nafasi kubwa katika serikali, kama hujamjua Mungu hakuna faida. Kwa hiyo umuhimu katika maisha yako umjue Mungu, hiyo ndio faida. Na hicho ndicho ambacho unaweza kujivunia nacho, kumjua Mungu. Na labda nitakwambia faida leo 4 za kumjua Mungu. Faida 4. Nitakwambia faida 4 za kumjua Mungu. Ingalau katika masomo yangu haya nina faida zaidi ya 4. Kuna faida karibu 10 za kumjua Mungu, lakini leo nitakupa chache ili uende nazo, utembee nazo barabarani unapokwenda kazini, unapoenda kwenye biashara yako, ufahamu kwamba kuna faida ya kumjua Mungu. Faida 4. Faida ya kwanza tunaiona kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 mstari wa 21. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 pale kuna faida mbili. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 kuna faida mbili. Faida ya kwanza anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa faida ya kwanza ya kumjua Mungu, utakuwa na amani. Utakuwa na amani. Amani inayotokana na kumjua Mungu, sio inayotokana na kuwa na fedha, sio inayotokana na kuwa na nafasi fulani. Kuna watu wanatafuta amani hawana katika maisha yao. Kuna watu kwenye nyumba zao hawana amani. Kuna watu katika maofisi yao hawana amani. Amani ni kitu cha muhimu sana. Dunia ya sasa tulionayo inatafuta amani kubwa, na ndio maana hata wakatengeneza kitu kinachoitwa Umoja wa Mataifa. Sababu kubwa ya Umoja wa Mataifa ni kutafuta Dunia iwe na amani. Lakini amani ambayo inatafutwa na Umoja wa Mataifa inaweza isikamilike kama ile amani ambayo unaweza kuipata kwa Mungu. Na ndio maana pamoja na juhudi ambazo Umoja wa Mataifa wanazifanya, pamoja na kazi ambazo wanazifanya, pamoja na vikao wanavyovifanya, bado dunia hii amani haipo. Maeneo mengi hayana amani, maeneo mengi yana vita, maeneo mengi yana chokochoko, lakini hata nyumba za watu hazina amani, na hata wale wenye fedha hawana amani. Unaweza kumkuta mtu ana pesa nyingi lakini hana amani. Kwa hiyo amani ni kitu cha thamani sana. Sasa amani ya kweli haipatikani kwa mtutu, haipatikani kwa fedha, haipatikani kwa namna yoyote. Inapatikana kwa mtu kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na Yesu alisema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14, Yesu anasema Yesu sura ya 14 mstari wa 27 anasema amani na wapeni, amani na waachieni, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Maanake ulimwengu unajaribu kutoa amani lakini inashindikana. Lakini amani ya kweli ni pale unapomjua Mungu. Utaanza kuwa na amani kwenye moyo wako, utaanza kujisikia vizuri kwenye moyo wako. Watu wanatafuta amani hawaipati, lakini ukweli wake ni kwamba ukimjua Mungu utaanza kuona amani ya Mungu inakuja ndani yako. Na maandiko yanasema wazi ya kwamba wale wamjuao Mungu wana amani nyingi sana, wana amani nyingi sana. Kwa hiyo mjue Mungu na Mungu atakupa amani. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza ya kuwa na amani. Kama huna amani, tafuta kumjua Mungu, utaanza kupokea amani. Lakini faida ya pili tunaiona hapo hapo kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Ndipo mema yatakapokujilia. Mema kutoka kwa Mungu yatakuja kwako. Baraka za Mungu zitakuja kwako. Utaona Mungu akikufungulia milango mikubwa kwa sababu unamjua Mungu. Hautakimbizana na kutafuta mafanikio, lakini utaona mafanikio yanakuja kwako. Hautakimbizana kutafuta fedha, lakini Mungu atakufungulia milango ya fedha. Hautakimbizana na kutafuta kuziona baraka, hautafanya hivyo, lakini Mungu ataziamuru baraka kuja kwako. Kadiri utakavyomjua Mungu, mema yatakuja kwako. Hata kama watu watazuia yasiji, yatakuja. Hata kama kuna watu watatafuta kuzuia, watakushindwa. Hata kama kuna watu wataweka madawa kwenye biashara yako ili biashara yako isiende, watakuwa wamefanya kwa kuchelewa sana, kwa sababu Mungu ndiye atakayesimamia baraka hizo. Mungu ndiye anashusha baraka kwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo mema yatakujilia, mema yatakuja nyumbani kwako, afya itakuja nyumbani kwako, neema ya Mungu itakuja nyumbani kwako, na hata katika biashara, hata katika shughuli zako zote Mungu ataleta mema. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kumjua Mungu kuna faida kubwa. Kwa hiyo ni faida ya pili. Kwa kuwa nakimbia haraka haraka kwa ajili ya nina nusu saa ya kuzungumza na wewe. Faida ya tatu nataka nikueleze tena. Faida ya tatu katika kitabu cha Daniel sura ya 11. Katika kitabu cha Daniel sura ya 11 na mstari wa 32. Daniel sura ya 11 mstari wa 32. Mstari wa 32b. Daniel sura ya 11 mstari wa 32b. Biblia inasema hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza anasema hivi, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Watu wamjuao Mungu watakuwa hodari. Ukimjua Mungu utakuwa hodari. Utashangaa kwamba hautakuwa mdhaifu, hautakuwa mnyonge, hautakuwa mtu wa kuonewa, hautaingizwa katika mambo magumu. Utakuwa hodari, utakuwa hodari katika vita. Kwenye kitabu cha Waebrania Kinazungumza pale mashujaa wa imani ya kwamba utakuwa hodari, utaona ya kwamba utakuwa shujaa, utaona ya kwamba utakuwa na ujasiri, utakuwa hodari hata kwa ajili ya mashetani, hata wachawi hawatakutisha. Hata kama utakutana na wachawi hautawaogopa, hata kama utakutana na misukosuko hautaiogopa. Utakuwa hodari kwa sababu unamjua Mungu. Kwa hiyo kumjua Mungu kutakufanya uwe hodari, kutaondoa ile hali ya unyonge ndani yako na utapokea uhodari katika maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana katika maisha yako. Hata unapotoka sasa kwenda kazini kwako, hautakuwa mtu wa kuonewa na wachawi na waganga na wale ambao wanasimama kinyume na wewe, kwa sababu unamjua Mungu. Jambo lingine ambalo tutaliona hapa, maandiko wanasema hivi, lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari. Lakini jambo lingine anasema na kutenda mambo makuu. Kwa jambo la nne hapa tunaona watafanya mambo makubwa. Kuna mambo ambayo watu watashangaa utakayoyafanya. Kuna vitu ambavyo vitatokea katika maisha yako watu watashangaa. Utaamua kujenga nyumba, utajenga nyumba ya kushangaza. Utaamua kufanya biashara, utafanya biashara ya kushangaza. Utaamua kufanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya maendeleo yako binafsi, kitakuwa kikubwa sana, kwa sababu maandiko yanasema utatenda mambo makubwa. Ukimjua Mungu utakuwa na ufahamu wa kimungu, na ukiwa na ufahamu wa kimungu utafanya mambo makubwa. Hautaogopa chochote, hautakuwa na mashaka la chochote, lakini utaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Hautakaa katika unyonge, lakini utaanza kufanya vitu vikubwa vya kushangaza. Utaanza kuamini mambo makubwa kutokea kwa sababu unamjua Mungu. Kwa hiyo kuna faida hizi nne asubuhi leo ambazo zitakusaidia katika maisha yako kama utamjua Mungu. Ni muhimu sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu umjue Mungu. Hebu ona mambo haya manne tu kwanza, na haya nimekupa tu leo ni mambo ya machache kati ya mengi, lakini nimekugawia haya mambo machache uone faida ya kumjua Mungu. Sasa asubuhi leo nataka nizungumze na wewe kwamba watu wengi, ninapozungumza hivi, watu wengi wanasema sasa huyu mwalimu, huyu mchungaji, huyu mhubiri anaposema kumjua Mungu, mbona hata mimi namjua Mungu? Mbona hata mimi namjua Mungu? Naona na wengi wanadhani wanamjua Mungu, lakini Biblia inatoa uwazi kwamba watu wengi wanaweza kufikiri wanamjua Mungu lakini hawamjui. Na unaweza kuwa unaenda kanisani lakini bado hujamjua Mungu. Kwa leo nitakupa vitu viwili vya kukuonyesha kama unamjua au humjui, ili kwamba uwe una uhakika juu ya kile unachokizungumza au kile ambacho unafikiri unakiamini. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23, mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23. Biblia inasema maneno haya: kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuwaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Unaona, watu hawa wanaingia kanisani, watu hawa wanaenda kusali mahali fulani, lakini hata kwenye kanisa lao, kwenye mlango wa kanisa lao pale juu ya mlango wameandika wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Maana yake wanaingia kanisani lakini hawamjui Mungu. Ndio Paulo anazungumza hapa, anasema nimeingia kwenye ibada zenu, lakini nimekuta maandishi kwamba mnaabudu lakini kwa Mungu msiyemjua, Mungu asiyejulikana.
Halafu Paulo anambia, lakini mimi nimekuja sasa kuhubiri kwa habari ya Mungu ambaye ninyi mnamwabudu pasipo kumjua. Kwa hiyo watu wanaweza kumwabudu Mungu. Unaweza kuingia kanisani, unaweza kufanya kila kitu, unaweza kutoa sadaka, unaweza kuomba, lakini bado humjui Mungu. Kuna umuhimu sana wa kumjua Mungu. Kuna umuhimu sana wa kumjua Mungu. Nazungumza na wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza. Kuna umuhimu mkubwa wa kumjua Mungu. Usiingie kanisani tu na kusali bila kumjua Mungu. Usitoe sadaka bila kumjua Mungu. Usifanye mambo mengine ya Mungu bila kumjua Mungu. Ni muhimu uhakikisha kwamba unamjua Mungu kweli. Sasa kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kukuonyesha, kuashiria kama unamjua au humjui. Kitu cha kwanza kinachoonyesha kwamba humjui Mungu ni matendo. Matendo yako. Matendo yako yanaweza kuonyesha kwamba humjui Mungu. Ni kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16. Kitabu cha Tito sura ya kwanza. Kitabu cha Tito sura ya kwanza. Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16. Tito sura ya kwanza mstari wa 16 anasema hivi: wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Wanamkiri kwamba wanamjua Mungu. Kwa nini wanasema wanamjua Mungu? Kwa sababu wanaingia kanisani. Kwa hiyo wanasema wanamjua Mungu kwa sababu wanazungumza habari ya Kristo. Lakini maandiko yanasema, lakini matendo yao wanamkana. Kwa vinywa vyao wanakiri, lakini matendo yanakataa kwamba hawamjui Mungu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unaweza kukudhihirishia kwamba humjui Mungu ni jinsi ambavyo matendo yako yalivyo. Kama unaingia kanisani huku unakunywa pombe, huku ni mlevi. Kama unaingia kanisani huku una mitala, una wake wawili. Kama unaingia kanisani huku unapiga bao au unaenda kwa waganga wa kienyeji au umevaa hirizi, hiyo inaonyesha wazi humjui Mungu. Maandiko yanasema wanakiri wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana. Na swala la kumkana Kristo, la kutokumjua ni na kila mtu. Na ndio maana nataka nizungumze na wewe asubuhi ya leo ya kwamba si kila mtu anayesema Bwana Bwana anamjua Kristo. Mtu anaweza kuhubiri habari za Yesu, anaweza kuimba habari za Yesu, lakini hamjui. Kuimba habari za Yesu, kuhubiri habari za Yesu na kumjua Mungu ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kuimba kuhusu Yesu lakini akawa hamjui. Kinachoonyesha kwamba hamjui ni matendo yake anayotenda, maisha yake anayoishi. Kama mtu huyu anasema na kile anatenda tofauti, anazungumza utakatifu, anaishi maisha ya dhambi. Anaimba nyimbo za utakatifu, lakini anaishi maisha ya dhambi. Anahubiri habari ya utakatifu, lakini anatembea katika dhambi. Huyu mtu hamjui Mungu. Kwa swala la kumjua Mungu na kuhubiri habari za Mungu ni vitu viwili tofauti. Swala la kumjua Mungu na kuimba habari za Mungu ni vitu viwili tofauti. Biblia inasema kwa vinywa vyao wanamkiri, lakini kwa matendo yao wanamkana. Kwa hiyo mmoja, hata unapotembea barabarani, hata unapokutana na watu, akikwambia Bwana asifiwe, au akikwambia anampenda Yesu, au akisema tumsifu Yesu Kristo, lakini maisha yake ndio anaonyesha anajua hicho anachokisema, jinsi anavyoishi, jinsi anavyotenda yeye na familia yake, yeye anapokuwa mbali na familia. Je, anamjuaje Mungu? Kama anamjua Mungu atamheshimu Mungu. Mtu mmoja ambaye alimjua Mungu anaitwa Yusufu. Yusufu hata alipokuwa mbali na ndugu zake, ameachwa mbali, amefukuzwa, ametupwa mbali, yuko Misri na ndugu zake wako Kanani, kijana mdogo wa miaka 17. Lakini alipokuwa kule Mwanamke akataka kumkamata ili afanye naye dhambi. Yusufu kwa sababu alimjua Mungu akasema, siwezi kufanya ubaya mkuu kama huu nimkose Mungu wangu. Alikataa. Kwa nini? Kwa sababu alijua, anamjua Mungu. Pima, je, unamjua Mungu kwa kiasi gani? Ni kweli unamjua Mungu au unafikiri tu juu ya Mungu? Au unadhani tu kwamba una Mungu? Matendo yako yatadhihirisha kwamba unamjua au humjui. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndicho ambacho unaweza ukakiona. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kuonyesha unamjua Mungu au humjui ni ukosefu wa imani. Kukosa imani juu ya Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 8. Kitabu cha Luka sura ya 8. Kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa 22 mpaka 25. Biblia inasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, na walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vinamtii? Naona kukosa imani, upungufu wa imani, kutokuamini juu ya Mungu kunaonyesha hujui Mungu. Kwa hiyo ni muhimu ujue unamjua Mungu kiasi gani. Unapokuwa mtu ambaye huna imani juu ya kazi yako, huna imani juu ya biashara yako, huna imani juu ya Mungu kwamba anaweza kukuinua katika biashara, huna imani juu ya Mungu ya kwamba anaweza kukubariki katika biashara. Na ndio maana wengine hawana imani juu ya Mungu mpaka wanavaa hirizi. Mwingine hana imani juu ya Mungu mpaka anaenda kwa waganga wa kienyeji. Mwingine hana imani juu ya Mungu mpaka wafanya vitu vibaya. Kukosa imani ni ishara ya kutokumjua Mungu. Ukiwa mtu mwenye mashaka mengi, ukiwa mtu mwenye hofu nyingi, ukiwa mtu ambaye unashindwa kuamini juu ya Mungu, hiyo ni dalili moja ya kutokumwamini Mungu. Hata kama unaenda kanisani, hawa watu walikaa na Yesu miaka 3.5, lakini ona wanashindwa kuamini, wanashindwa kuamini. Kwa hiyo unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa unaabudu, lakini je, una imani kiwango gani juu ya Mungu? Unaamini Mungu anaweza kufanya nini na nini na nini juu ya maisha yako? Ukipoteza imani hiyo, inakuwa kama wana wa Israeli. Mungu aliwatoa Misri na waliona miujiza mikubwa ya Mungu, waliona matendo ya ajabu Mungu alivyompiga Farao. Lakini wakati walipofika kwenye bahari ya Shamu na mbele kuna bahari, wote waliyeyuka imani na wakaona kama wanaangamia. Lakini mtu mmoja ambaye alimjua Mungu aliitwa Musa aliwaambia wana wa Israeli, msiogope juu ya hawa wanaokuja. Leo hii hawa watu mnaowaona wanakuja, hamtawaona tena milele. Bwana Mungu atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Unaona, imani ya mtu huyu inaonyesha namna ambavyo alimjua Mungu. Je, wewe una imani kiasi gani juu ya Mungu? Asubuhi ya leo nataka utoke hapa na ushujaa wa kumwamini Mungu. Mjue Mungu wa baba yako. Wiki ijayo nitakufundisha njia 6 zitakazo kuwezesha kumjua Mungu, ili Mungu aweze kukupa neema juu ya maisha yako. Lakini kwa muda huu ambao sasa muda wetu umekimbia, nataka nikuachie hapa sasa. Lakini wiki ijayo nitakufundisha njia 6 za kumjua Mungu, ili kwamba kutokea hapa uweze kukuwa mtu hodari, uweze kufanya mambo makuu, uweze kuwa na amani, uweze kuona mambo mazuri yakikujilia. Mungu akubariki sana ndugu wangu uliyenisikiliza na wewe unanitazama. Nakutakia neema ya Mungu mchana wa leo, na uende na amani ya Bwana. Mungu akutunze na kukulinda. Katika jina la Yesu Kristo nataka nikuombee sasa Funika macho yako nikuombee. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante mno kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amenisikiliza. Naomba e Bwana umponye na umfanye akujue, asiridhike tu na kuingia kanisani, asiridhike tu na kuitwa Mkristo, asiridhike tu na kuitwa Mkristo, lakini akujue wewe, alafu ayaone matokeo katika maisha yake. Namleta kwako, neema yako inayopita ufahamu ikawe pamoja naye katika jina takatifu lenye nguvu na Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mungu akubariki sana ndugu yangu, na ukihitaji zaidi kuwasiliana na mimi, basi namba zinapita hapo chini ya runinga. Unaweza kuchukua namba hizo ukalipiga simu, tukazidi kushare pamoja, kusaidiana maneno ya Mungu ili hatimaye upate kumjua Mungu zaidi. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Bye bye.